Yesu, Yesu
Ujumbe wetu wa leo ni mfupi, unasema vijue vita katika malango ya maisha katika familia yako. Vijue vita katika malango ya maisha katika familia yako. Vijue vita katika malango ya maisha katika familia yako. Vijue vita katika malango ya familia ya maisha katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 80 na Luka mlango wa pili mstari wa 40. Luka mlango wa kwanza mstari wa 80, Luka mlango wa pili mstari wa 40 na Samueli wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 21. Vijue vita katika malango ya maisha katika familia yako. Luka mlango wa kwanza mstari wa 80 na Luka mlango wa pili mstari wa 40 na Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 21. Mtu chanzo chake ni familia. Hata kama alizaliwa wanasema baba wa kambo, mama wa kambo, lakini chanzo cha mtu ni familia. Hata kama ulizaliwa na ukatupwa nyikani, na wewe ulipotupwa kule nyikani watu wengine wakakuokota wakakupeleka mahali fulani, ukaishi ukaendelea, wewe ni mali ya ile familia iliyokutupa. Kwa sababu maisha ya mtu yanatembea kwenye mzingo wa damu yake. Ndio maana Biblia inasema usimuache mtu mwenye damu moja na wewe. Damu iliyoko ndani yako wazungu wanaita DNA, ndiyo inayopima aina ya maisha utakayoishi baadaye. Kuna DNA za kiroho na kuna DNA za kimwili. Kama wewe ni Mchaga na ukazaliwa ukatupwa kwa Wanyaturu au Wamakonde, utaishi ndani ya Wamakonde ukiwa na DNA za Kichaga na DNA za kiroho za Kichaga na DNA za kimwili za Kichaga. Ijapokuwa umelelewa na Wamakonde, hata inawezekana wewe hujui waliokutupa ni kabila gani, lakini kitakacho operate maisha yako ni DNA za ile familia uliotoka. Kama unaelewa sema amina yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko niliyokupa yanazungumza habari ya kukua watoto. Hii mlango wa 10, mlango wa kwanza wa Luka unazungumza habari za Yesu kukua, akawapendeza wanadamu, akampendeza Mungu. Mtoto anapozaliwa anakuwa kutokana na DNA iliyoko ndani yake. Kwa mfano, tuko pamoja hapa? Tuko pamoja hapa? Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Watu wanapenda sana kurithi mashamba kutoka kwa baba zao. Hata wako tayari, mtu wa Mungu, kwenda polisi na mahakamani kushtaki ndugu zao ili wawape mashamba na urithi wa baba zao, kama baba walikufa wakawaachia. Lakini wanapenda kurithi mashamba, wanapenda kurithi mali na gorofa za baba zao, lakini wanasahau wanaporithi mali za baba ndivyo hivyo hivyo walivyorithi yale maisha ya baba yao kimwili na kiroho. Halo, utamkuta mtu ni mpendwa, anasema mimi nimeokoka, lakini hayo mambo hayanihusu bwana, baba yangu achana naye. Unapua kama baba yako. Kama baba alikuwa na lipua likubwa lenye bapa, na wewe tukikuangalia una pua kubwa yenye bapa. Kama baba yako alikuwa na pua mchongoko, tukikuangalia tunaona una pua mchongoko kama ya mama yako, kama ya baba yako. Umerithi DNA. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa naongea ningeongea vitu vingi hapa, lakini vingi tuliongea wiki iliyopita, wiki inayoisha. Kwa hiyo kama vile ulivyochukua vitu vya kimwili vya wazazi na utakavyochukua vitu vya kimwili vya wazazi, mimi hapa nikifa leo watoto wangu watarithi mashamba, nina viwanja viwili vitatu, watarithi nyumba, lakini pia watarithi na DNA zangu. Nikuulize jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtoto mdogo umezaliwa na wazazi wako wakakutupa kwa Wamakonde, na wewe ni Mchaga ama ni Mnyaturu. Nikuulize, utakapokuwa unakuwa au kwa Wapare, wewe ni mtoto wa Kimasai, baba yako ni Masai mrefu kuliko Mmbando, yuko kule juu, mweusi pande la mtu, alafu unatupwa kwa ndugu zangu watani wangu Wapare, Wapare wa kule Mwembe kule Kule Mbaga. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwaga wakiwa warefu sana, wanalingana na kinu cha kutwangia mahindi. Ndio urefu wao. Hivi nikuulize, ukiwa mdogo wa miaka 3, 4, 5 na ukaja ukafikia miaka 20, miaka 30, utakuwa mfupi kama Wapare kwa maana ndio waliokulea, ama utakuwa mrefu kama Wamasai waliokuzaa? Halo? Nataka usikie amina. Kama umekaa na mtu mguse, mwambie wewe usisinzie, mguse. Kwa hiyo nimekuwa mimi na watoto wangu, ni watoto wangu kabisa, lakini kwa kuwa mimi sijawazaa, wanapoanza kukua DNA za wazazi wao zinawafuata. Halo? Zinasoma. DNA za wazazi wako kuna umri hazisomi. Nitakwambia malango ya familia. Hebu sema malango ya familia. Sema malango ya maisha. Yesu oye. Yapo malango ya familia. Nataka nikutajia haraka alafu tuende kuomba. Sema amina. Nataka kusikia amina kama unanielewa. Mungu anapatikana kwenye uwepo wake. Malango katika maisha, malango binafsi katika maisha, malango makuu matano binafsi katika maisha. Lango la kwanza ni lango la kuzaliwa. Lango la kuzaliwa, wahusika wakuu wa hilo lango ni wazazi. Lango la pili ni lango la utoto. Lango la pili ni lango la utoto. Lango la utoto, wahusika wakuu katika hilo lango la utoto ni walezi, sio wazazi. Inawezekana wazazi wakawa walezi, lakini inawezekana walezi wakawa watu wengine. Haya ni malango ya maisha. Lango la tatu ni ujana. Hapa ndio pana kasheshe kubwa. Lango la tatu ni ujana. Na lango la ujana, muhusika mkuu wa hilo lango ni mtu binafsi. Nitakutafsiria kidogo maana hatuna muda wa kutosha. Bwana amesema na mimi kila mwezi tuwe na ibada moja ya kuwabariki watoto wetu. Kwa kila mwezi tutakuwa tunawabariki watoto na tutapata muda kidogo wa kuzungumza mambo ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la tatu ni ujana. Lango la nne ni ndoa. Muhusika mkuu kwenye lango la ndoa sio wewe, ni mwenza. Mwenza, mume au mke. Kuna watu wanateseka sasa hivi hawalali, lakini kinachowanyima usingizi ni nini? Watu waliowaoa. Mtu aliyekuoa, mtu aliyeolewa na wewe. Na lango la mwisho kwenye malango binafsi ni lango la uzao. Kwenye lango la uzao, wahusika wakuu ni mume na mke. Aina ya watoto utakaowazaa, mlango utakaowapitisha unategemea mume au mke ulioa. Sasa haya malango makubwa matano yako zaidi, lakini nimeandika tu haya matano. Andika kitabu cha Nehemia mlango wa 7 mstari wa 3 na Nehemia 13:22. Haya, hii mistari utasoma mwenyewe. Nehemia 7 mstari wa 3 na Nehemia 13 mstari wa 22. Nitachagua andiko moja la kusoma kwa ajili ya kusisitiza mafundisho yangu. Ayubu 38 mstari wa 17. Lango la kwanza, sema amen. Lango la kwanza ni lango la kuzaliwa. Kwenye lango la kuzaliwa wewe huna maamuzi. Wenye maamuzi ni wazazi wako, ambao lango hili linajirudia kwenye lango la tano la uzao. Kwa hiyo wazazi wako ndio wana maamuzi wazae nini na wafanye nini juu ya anayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lango la pili ni lango la utoto. Mtu anapozaliwa, anapokuja tumboni, Biblia inazungumza mambo mengi sana juu ya mtu. Inasema wewe uliongea uongo tangu tumboni mwa mama yako. Wewe ulichukuliwa mimba hatiani. Wewe ni muovu tangu ukiwa tumboni kwenye viuno vya baba yako. Maana yake ni nini? Maana yake ulipokuwa unaingia duniani ulikuja kwenye lango baya. Halo? Jamani, Bwana asifiwe. Kama ulizaliwa na mama mlevi, mtukanaji, ulikuwa unatukana pamoja naye ukiwa tumboni. Kama ulizaliwa na baba mlevi, ulikuwa unatukana na unakunywa pombe na ulitambikia ukiwa pamoja naye. Sasa sina muda wa kufundisha. Biblia inazungumza habari ya Lawi kwenye kitabu cha Waebrania. Anasema Lawi ambaye ni mzaliwa wa tatu baada ya Ibrahimu, yeye alimtolea Mungu sadaka ya fungu la 10 akiwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Unaona, Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Hiki ni kizazi cha nne: Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Lawi. Lakini maandiko yanasema na kwenye kitabu cha ni Agano Jipya kwamba kwenye kitabu cha Waebrania Lawi ambaye anapokea fungu la 10 leo alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu baba yake alipokuwa akitoa sadaka ya fungu la 10 kwa mfalme Melkizedeki, mfalme wa nini? Wa Salemu. Kama tutarithi mema, tunarithi na mabaya. Kwa hiyo lango linalopitisha uharibifu kwenye maisha yako, kama ulipita kwa wazazi. Yesu asifiwe. Sasa watu wanatamani baba angeendelea kufundisha hapa sana. Sifundishi maana haukuwepo seminar. Amen. Kwa hiyo kwenye lango la wazazi kuna lango la utoto, ni walezi. Ulipolelewa kuna vitu waliweka ndani yako. Kuna watoto, ngoja nikwambie, watu wote duniani ni sawa wanapozaliwa. Kinachoathiri maisha yao ni malango waliopitia. Halo? Watu wote duniani ni safi, ni sawa. Lakini wanapokuja duniani kinachoathiri maisha yao ni malango waliopitia. Kama lango walilopitia ni lango la walevi, wachawi, waabudu sanamu, wanapokuja duniani wanalelewa tena na waovu, wazinzi, waasherati, waongo, wasengenyaji. Kwa hiyo walezi ndio wanaoleta tofauti. Lango la utoto na lango la kuzaliwa ni lango kubwa sana. Wangapi mnaona kuna vitu vingi hapo? Amen. Sasa ni mahali pa kushughulikia, ni mahali pa kuomba. Nyumba uliozaliwa, malango yaliyokupitisha yalikuwaje? Huwezi kuingia kwenye nyumba yenye vumbi usichafuke. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Leo tunaenda kuwaombea watoto wetu na kuwatamkia baraka kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina. Sema amina. Lango la tatu nimesema ni lango la ujana, ni lango la binafsi. Vijana wengi Biblia inawashauri, ewe kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ujana ndipo mahali pa kufanya maamuzi. Ukizaliwa na mama aliyeokoka, ukifa ukiwa bado wewe ni mtoto hujabalee, hata kama ulikuwa na maisha mabaya, unaenda mbinguni. Ukizaliwa na mzazi aliyeokoka kweli na baba aliyeokoka, alafu una maisha ya ovyo ovyo kutokana na malezi, ile dhambi inahesabiwa kwa waliokulea. Halo? Biblia inasema msimnyime mtoto fimbo. Kwa hiyo mtoto akiwa mtukanaji, ukiona mtoto ametukana tusi la mama yake, aliyetukana sio huyo mtoto, ni mama yake katukana. Semeni amina. Si mnipigie makofi kama mnanikubalia na mimi. Ukiona mtoto ni mwizi, aliyeiba ni mama yake na baba yake. Inawezekana hajafundishwa kuiba na baba na mama, lakini kuna lango la wizi alipopita, hilo lango lilikuwa na waizi. Babu yako alikuwa mwizi wa ng'ombe, bibi yako alikuwa mwizi wa mboga, na umepita tu. Unapopita unafikiri umemwahi shetani, umepita naye. Katoto ni kadogo tu kama katoto kangu hapa, tayari ni kaizi. Kwa nini? Kamepita na nini? Na wageni. Hizi ni roho. Na zinapatikana wapi? Kwenye lango la nini? Kuzaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Katoto ni kadogo tu, kana miaka 7, 8, 9, kanaongea mambo ya mapenzi. Ukikuta kako huko barabarani kanatongoza wanaume wenza, wanaume, kasichana kanatongoza wanaume. Katoto ka kiume kanatongoza wadada. Kana miaka mingapi? 7, 8, 9.
Na aka katoto mama yake ameokoka, baba yake ameokoka. Kana matatizo, kamepita pale wapi na roho ya uzinzi. Imetoka wapi? Kwa babu. Babu alikuwa na wake 27 kasoro 2. Alafu wewe umempa jina la babu yake. Babu alikuwa anaitwa Mungu Atosha, unasema hilo jina la Kikristo na wewe unampa mtoto wako Mungu Atosha. Lakini huyu Mungu Atosha alikuwa na tabia zipi? Ndio maana ni muhimu sana kuangalia maisha yako katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kiroho. Yesu asifiwe. Ninashikwa sana nikianza kufundisha vitu hivi, nataka nikaekae, lakini ninakuonea huruma nikufundisha zaidi ili uendelee kuomba, lakini ninajua Mungu ameleta haya ili tutoke. Kila vitu vilivyotembea na sisi kwenye malango tunaviondoa kwa jina la Yesu. Tulipita palikuwa na uzinzi ukaenda na sisi, tunajivua huo uzinzi mchana wa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawavua watoto wetu hizo roho za uzinzi, za zinaa, tunazivua hizo roho za uongo, matusi, usengenyaji, tunazivua hizo roho za ufukara na umaskini, tunazivua hizo laana zote, tunajiondoa. Ni lazima tukasirike. Kuna mtu yuko hapa anachukia Wachaga, anachukia Warangi. Warangi sio watu. Nakwambia hivi, unaenda mbele unakutana na mdada wa Kirangi, unaweuka tu na mapaja yake, umeona tu hips ukaweuka. Unaweza uwe na uhakika watoto wako wote utazaa na wajukuu zako ni Warangi. Hata kama watakuwa waongei na Patre Che sigara imudu, lakini watakuwa ni Warangi. Halo? Kirangi mimi najua tuna Patre Che, nilikuwa nakumbuka nilikuwa nauza sigara mimi kule Mererani miaka hiyo. Warangi wakija pale, bwana vipi mangi na Patre Che sigara imudu? Nasema na upatre bwana, upatre. Unachukia Warangi, umeoa Mrangi, umezaa Warangi, wajukuu Warangi. Sasa sijui ni Warangi ya bluu ama njano, lakini ni Warangi. Kwa mke utakayeoa anaamua aina ya watoto utakaozaa. Na lango la mwisho ni uzao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza sana habari ya malango. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba niongee kwa dakika moja tu malango ya hatua katika maisha. Malango ya hatua katika maisha. Waefeso, Isaya mlango wa 38. Isaya 38. Naomba ile andiko nilisome alafu tutamaliza ibada yetu ya mahubiri. Isaya 38 mstari wa 10. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu wetu asifiwe. Biblia inazungumza habari ya Isaya 38 mstari wa 10, anasema, nalisema katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kuzimu, nimenyima mabaki ya miaka yangu. Umesikia hiyo? Anasema nalisema katika ustawi wa siku zangu, katika siku nitakazofanikiwa nitakwenda kuingia malango ya kuzimu, nimenyima mabaki ya miaka yangu. Maana yake atayaingia malango ya kuzimu na kuwanyang'anya miaka yake iliyobakia. Atawanyima kuzimu wasile miaka yake iliyobakia. Isaya 60 mstari wa 11. Haleluya. Isaya 60:11. Isaya 60:11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Yaani mtu ambaye watu watakuletea baraka yatakuwa wazi ili watu walete utajiri wa maisha yako.
Kwenye malango ya mafanikio kuna malango kadha wa kadha hapa. Kuna lango la elimu, kuna lango la imani, kuna lango la kibali na kuna lango la kusudi. Halo. Kuna malango matano. La kwanza ni lango la mali, urithi. Kwenye lango la mali kuna urithi. Ni aina gani ya urithi? Biblia inazungumza, inasema mali na urithi ni vitu mtu apatavyo kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Maana yake kile unachorithi katika baba mwilini unakirithi pia rohoni. Baba ndio mwenye nafasi ya kukubarikia kiroho na kimwili. Malango ya mali. Anasema kwa maana malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi daima mchana na usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Ni malango gani yanazungumza? Kwenye Zaburi ya 24 mstari wa 7 anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake kuna malango, ili baraka ziingie kwako lazima kuwepo na malango yako ya kiroho yawe wazi kuruhusu baraka za mfalme wa utukufu ziingie kwenye maisha yako. Nataka kusikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lango la mali lazima baraka zipite. Kwenye lango la elimu lazima baraka zipite. Na ngoja nikueleze, nilikuwa naongea na mwanangu hapa Ishaeli, nikamwambia unajua kwenye lango la elimu kuna lango baada ya lango. Kwenye lango la elimu, lango la kwanza ni lango la primary school, lango la darasa la 7. Ukipenya kwenye lango la darasa la 7 unabakia na lango la darasa la 12, form 4. Sio watu wote wanaofeli form 4 hawakuwa na akili. Malango yao ya elimu yalikataa. Hata wewe unakumbuka ulikuwa na akili sana lakini ukafeli. Mtihani ulikuja ukaufanya ukaona umepata 90 au 98. Lakini matokeo yakija umepata 0. Tatizo ni nini? Malango ndio yanayoamua yako wazi ama yamefungwa. Nataka kusikia amina. Shida ni nini? Malango. Mwambie mwenzako malango ya elimu yaligoma. Mnapiga walimu, mnafanya fujo zote kwani kwa sababu kwenu kuna laana, hauna ruhusa kusoma wewe. Usome kama nani wewe kibogoyo? Wewe. Yaani ulikuwa umevalishwa liroho la kuchukia walimu. Na unashangaa sasa hivi watoto wako, kila mtoto akija nyumbani anakushtakia walimu. Mama, mwalimu fulani mbaya. Na unasema haya mwalimu majitu sana, majinga sana haya mawalimu. Haya mawalimu haya mashetani haya. Unafikiri unajenga, kumbe wewe unapatilia mbolea kwenye malango ya kuzimu. Ukimuunga mkono mtoto wako kwa kosa la mwalimu, umempeleka jehanamu ya elimu. Utakusikia amina? Kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya imani, kuna watu wamewekewaga malango. Wao kazi yao ni kuokoka, wakisimama kiroho tu wanaanguka kesho yake. Yaani wakija hapa kanisa sasa, Bwana asifiwe sana, wiki iliyopita mimi niliugua, yaani nikaumwa, watumishi wa Mungu akaniombea, nikakaa vizuri, yaani nimekuja hapa Moria pana Mungu, yaani jamani Bwana asifiwe sana, mimi sitaacha Mungu kabisa. Yaani akishuhudia, akipata ujasiri wa kushuhudia, wiki inayofuata unamkuta kwenye mtaro. Yaani kwenye malango ya ibada haruhusiwi. Kuna level ya kiroho hafiki. Unashangaa akiwa huko kwenye mtaro anakutana kichaa mwingine aliandika pale Yesu ni Mungu. Anasoma hapo anashtuka, anatafuta kanisa lake la Moria liko wapi, unamuona amekuja amepauka. Hata mafuta hajapaka. Anakuja hapa Moria anajiona kama yuko mbinguni na yeye ametoka kuzimu. Jumapili ijayo unaona amekaa vizuri zaidi, ile nyingine amekaa sawa, ile nyingine amepewa kashati na mpendwa, ameonekana kilokole. Siku mbili tatu akikaa hapa Moria ameshachukuliwa na Mwajuma. Nakuta tu ameolewa na mama kubwa huko kwa Morombo, anachunga mbuzi. Halo. Shida sio yeye, lango halimruhusu awe wa kiroho. Yaani kuna level, wangapi nyinyi mnawafahamu watu kama hao?
Hawakuagi kiroho kabisa, maisha yao ni watu wengine, hata ni watu wazima kabisa, lakini yeye yuko hapo tu, sio moto, sio vuguvugu, wala sio baridi, sio baridi. Siku nyingine unakutana naye kabisa unaona kama kuzimu. Siku nyingine unakuta anasimama mbele za watu anaongea vizuri, anamsifu mchungaji mpaka anatoa na ng'ombe na mbuzi sadaka. Kesho kutwa ameshahama kanisa, amehamia kanisa jingine, ametukana kanisa hili kabisa. Unamkuta leo ni mlokole, kesho kutwa msabato, kesho kutwa ile nyingine anasema kwanza Katoliki ndio ilianzaga duniani. Na kakaa pale kidogo hivi. Shida sio yeye, lango. Mleo kuona watu kama hao? Sema mimi nakataa kwa jina la Yesu. Nitayavuka hayo malango. Nitayavuka hayo malango ya kuzimu. Na kizuizi kwenye hili lango huwaga ni ibada za mizimu, ibada za wafu. Ibada za wafu zinaletaga mauti kwenye maisha ya watu, kuto kumwabudu Mungu wa kweli maisha yao yote. Anyway, na la mwisho ni nimesema kibali. Kwenye kibali kuna lango. Wangapi mnajua kinachomfungulia mtu mlango ni kibali? Ndio, sio kusoma. Wengine mnaweza mkaenda mkatiririka vizuri kwenye elimu, lakini mkafika pale mbele kibali kikaondolewa. Ni fundi mzuri sana upataki kazi. Mwalimu mzuri sana upataki kazi. Dereva mzuri sana upewagi gari. Malango ya kibali. Na kuna vitu vingi vinachangia kwenye lango la kibali. Kwenye familia tulizungumza sana. Moja kati ya kitu kinachochangia sana ni watoto kuwadharau wazazi wao. Baraka, lango la kwanza la kibali ni wazazi. Uko hapa leo nilikuwa naongea na Timotheo, namuuliza habari, nani mama yako yupo hai? Ndiyo. Ili ufanikiwe Timotheo, mahusiano yako na mama yako, mawasiliano yako na mama yako yawe constant kama vile unavyoenda kuomba mbele za Mungu. Hakuna mtu hajanisikia hapa angesema amina. Kuna mtu hajanisikia hapa angesema amina. Unataka kutoboa, mawasiliano yako na baba yako na mama yako yawe constant kama unavyoomba. Ukienda mbele za Mungu, Baba naomba unisaidie, na ndivyo hivyo, mama mnaendeleaje huko? Kuna watu hapa mnaokoka kuliko Biblia. Biblia inasema hivi, heshimu baba yako na mama yako, ndipo utakapopewa uheri katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, na miaka yako itazidishwa. Sio heshimu dada yako. Kuna wengine mko hapa, dada zenu wale wakubwa ndio wanawapigia simu sana. Ah, mama ajabu, nitumie hela. Unamtumia 50,000, anampa mama 5,000, yeye anakula 45. Mawasiliano yako na mama. Mtu asikwambie unajua mama yako atalewa. Mama yangu yuko hapa anajua. Baba yangu alikuwa ni mlevi. Alikuwa anaenda baa na kunywa, anasema mimi na watoto wangu maaskofu. Anachukua simu, anampa Baamedi. Naambia wewe mwanamke njoo. Shika, piga hii namba. Saa hizo mzee ameshapiga whisky au konyagi, bia zake tatu safari, alafu anaacha simu hapo. Mbona mzee anasema wewe mjinga, mimi na watoto maaskofu. Nashangaa tu simu inapiga ring ring ring. Wewe nani? Ah, wewe ni askofu? Wewe ndio fulani? Baba yako huyu mlevi, wewe lipa hela zangu haraka. Naambia samani madam, niambie M-Pesa yako ni ngapi? 07. Anasikia tu muamala chen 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 mpaka na ya kutolea inalipa pia. Nataka ni baba mrudishie baba yangu simu yake. Una baba mimi nilipe pesa ya pombe, ulipi pesa ya pombe, unatengeneza mahusiano yako na nani? Na baba. Na lango la kibali. Mmbando naye muona ukishindana naye utaingia kaburini hajaanguka. Kwa nini? Nina akili. Mwambie mwenzako mimi na maarifa ya baba. Mwambie mwenzako na mimi nashika maarifa ya baba. Lango la kibali ni wazazi. Yaani mtu ambaye unatakiwa umtetee, gombana na ndugu zako wote, mama yako baki naye, baba yako baki naye. Biblia inasema heshimu baba yako na mama, sio heshimu babu na bibi, sio heshimu shangazi na mjomba. Hata kama alikulea mwambie ulinilea lakini hukunizaa. Sijasikia amina hapa. Kuna mtu anambia kama ulikula ugali wangu mama yako alikuacha, sema ndio, lakini Mungu hakukupa wewe nafasi ya kuheshimiwa. Wewe Chris, unaitwaga Chris Elibariki Mmbando au Chris Daudi Mmbando? Sasa, oh, unajua Bishop alinisaidia sana. Jina lako linabakia la baba yako. Wakati DNA zinasoma Daudi. Hapo ndio kasheshe sasa.
Kuna watu mko hapa mnapenda sana nyumba zenye rangi. Ukiona mahali kuna masofa, hapa ndio pazuri. Hata sisi kule Singida tunafanya nini? Tunakulaga. Na mtoto wangu alikuwa hata sisi kule Singida tunakulaga. Wewe una kwenu. Kuna watu mko hapa mlipokuwa mna maisha mkuwajali wazazi wenu. Mlipokuwa mna maisha hamkuangalia baba na mama. Wakati Mungu alikupeleka kwenye nafasi ya heshima, mama yako alikuwa kama kitu cha kutupa. Baba yako alikuwa kama ni kitu cha ovyo. Baba akikupigia simu, "Wewe baba unasumbua kila siku. Ni mimi tu unaniona, ninakuona wewe tu kwa sababu ndio unacho." Baba yangu alikuwa ananiambia fimbo ya mbali haiui nyoka mwanangu. Kwa hiyo akimaanisha ndugu zangu wanaokaa Mwanza hawawezi kumsaidia. Kwa mimi ndio karibu ndio namsaidia. Akiugua tu ni mimi napiga simu. Lango la kibali. Unaona, kaseme na kafamilia kaendelee. Kaseme na kaendelee. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nimekwambia lango la mwisho ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwenye kusudi la Mungu kuna vitu Mungu ameweka pale. Kuna watu ni warefu tu kwa sababu kusudi la kuzaliwa kwako lilikuwa linahitaji mtu mrefu. Kuna watu ni wafupi kwa sababu kusudi la kuzaliwa kwako lilihitaji mtu mfupi. Kuna watu leo ni wasomi kwa sababu Mungu alitaka ili ile kusudi litimie lazima atakayelifanya awe msomi. Kwa Mungu akaruhusu mlango wewe usome, lakini sio kwa faida yako, ni kwa sababu kusudi linabebwa na msomi. Wangapi mnamkumbuka mtu anaitwa Julius Kambarage? Alisomeshwa mpaka na wazungu ambao walikuwa ni mabepari. Kusudi la wito wake lilikuwa ni lazima awe mtu msomi. Wangapi mnamkumbuka mtu aliyekuwa anaitwa Paulo ama Sauli, mtume Paulo? Mnamfahamu Paulo wa Biblia? Mungu alimwandaa Paulo awe msomi kwa sababu ili aje aandike nyaraka za Agano Jipya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu viko kwenye maisha yako kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Sasa kusudi huwa ni lango. Mungu anataka usome, sio kwa sababu ili uje ufanye chochote, hapana, ili, hebu sema ili ulitimize kusudi. Sasa usiwe mvivu, amen. Hebu inua mkono wako wa kulia mbele za Bwana. Haleluya. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu. Tafakari wema wa Bwana kwenye maisha yako. Yaangalie malango ya maisha yako yalivyokaa. Angalia namna Mungu alivyokuumba na akakuleta duniani. Kuna aina mbalimbali za malango, na haya malango yote kusudi lake ni wewe ufanikiwe. Anatamani malango yako yawe wazi. Anatamani malango yako yapitishe baraka. Anatamani malango yako. Anatamani kukuona ukifanikiwa. Yeye ni Mungu wako na ni Bwana wako. Hebu sema, Bwana, ninajua hakika wewe Mungu una mpango mzuri na maisha yangu. Ninaomba unisaidie, univushe, uniondoe kwenye malango yangu, kwenye malango yangu. Bwana, univushe. Kwa wewe unayeniangalia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa wewe unayeniangalia kwenye mtandao wa kijamii, kwenye Facebook, kwenye Instagram, popote unaponiangalia, baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe. Ile nguvu ya Yesu Kristo iliyomfufua kutoka kwa wafu iyafufue maisha yako. Neema ya Bwana iwe juu ya watu hawa na kanisa liseme amina.
Amen.
Baraka za Bwana ziwe juu ya watazamaji wetu na kanisa liseme amina.
Amen.
Wafanikiwe katika maisha yao, uchumi wao uinuliwe, watoto wao wainuliwe, familia zao ziinuliwe. Baraka za Bwana ziambatane na wewe siku zote za maisha yako. Hata kuwepo adui atakayesimama mbele zako ambaye atafanikiwa kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni Naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ukambarikie na kumzidisha kwa jina la Yesu, amen.
Yesu namwamini.